Jicho la utafiti ndo linakumbusha mapungufu yaliyoko kwenye taasisi ili taasisi yenyewe ijipange kwa ajili ya kurekebisha hayo. Nakumbuka kazi yetu sisi Jeshi la Polisi Tanzania ni kulinda maisha ya watu na mali zao, na ili hayo yafanyike ni lazima tuwekeze katika swala la utendaji wa haki, kutenda kwa weledi, uaminifu na uadilifu vituongoze katika kuyakamilisha hayo. Sasa unapoyafanya hayo, jua kwamba kila unachokifanya unagusa jamii, na ili tutoe huduma bora ambayo itapokewa na Watanzania, basi ni lazima tuwekeze katika tafiti, lakini lazima tufanye ubunifu. Kwa nini wahalifu watangulie Jeshi la Polisi? Ni ubunifu utakaofanya nyie mwende mbele, na katika kwenda mbele basi wahalifu watawakuta kule mbele, na mkiwa mmetangulia basi mtashughulika na wahalifu na mwisho wananchi watapata huduma ile inayokusudiwa. Kwa hiyo sisi tumekuja hapa kwanza kujifunza, lakini mwisho mkuu wa jeshi anachokitegemea ni kuingia makubaliano na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ambacho yeye amesoma na mimi nimesoma na wenzangu hapa pia wamesoma. Ni chuo chetu hapa, tuko nyumbani. Kwa hiyo tunakuja hapa kwa ajili ya kujifunza, lakini mwishoni tutaingia makubaliano, memorandum of understanding, kati ya Jeshi la Polisi Tanzania kupitia chuo chetu, lakini na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, na lengo ni kukuza masuala ya utafiti na ubunifu. Na hapa ninaye kamishna msaidizi wa polisi Meela ambaye ndio mkuu wa kituo chetu cha utafiti pale DPA. Au
Afande, nashukuru sana. Kama alivyonitambulisha afande, mimi naitwa Kamishna Msaidizi wa Polisi Ralph Meela, ni mkuu wa kituo cha utafiti wa Jeshi la Polisi kilicho katika chuo chetu cha taaluma Dar es Salaam, eneo la Kurasini. Kama alivyosema afande kwamba malengo yetu ya kuja hapa ni kuendeleza ushirikiano ambao upo wa muda mrefu kati ya chuo chetu hiki cha Chuo Kikuu cha Dar es Salaam pamoja na chuo cha polisi Dar es Salaam. Lakini pia tuseme kwamba kama mnavyofahamu kwamba ulimwengu wa sasa unakwenda kwa kasi na ni ulimwengu ambao tunatumia akili zaidi kuliko kutumia nguvu. Kwa hiyo huwezi kufanya hivyo bila kupata utafiti, kushirikiana na watu wengine ambao wamebobea katika fani ya utafiti, ili na wewe uweze kuona kuna nini kinachoendelea ili uweze kwenda na hali hiyo. Kwa mfano chuo hiki wanasema wameanza utafiti rasmi, japo ulikuwepo lakini walianza rasmi toka mwaka 2014. Kwa hiyo ukiangalia utaona haya ni maonyesho ya 8. Kwa hiyo ina maana wako hatua ya mbele kiasi hicho. Kwa hiyo na sisi tunapaswa kujifunza kwao, kushirikiana nao. Na kama afande pia alivyoeleza kwamba tunatarajia kwa mazungumzo ambayo tumeshayafanya awali, tunatarajia kuwa na makubaliano ya pamoja, yani memorandum of understanding kuhusiana na mahusiano ya chuo chetu cha taaluma ya polisi pale Kurasini pamoja na chuo kikuu cha Dar es Salaam, tukilenga kwenye maeneo hasa ya mafunzo na maeneo yale ya utafiti kwa maana ya research na innovation, kwamba pale tutakapoona kuna changamoto gani kwa kutumia uwezo tulionao sisi tukaunganisha na wenzetu wa chuo kikuu tunaweza tukapata jibu ili tuweze kutatua. Kwa hiyo tunasema tunaenda mahali ambapo yale changamoto ambayo tulikuwa nayo huko nyuma huenda tukayamaliza kwa kupitia tafiti, kwa ushirikiano ambao tunautegemea.